Tema, mbona hivyo? Kuna tatizo kwani?
Unajifanya hujui, si ndio? Hivi wewe unahisi unaweza kufanya chochote hapa duniani mimi nikose kukifahamu? Na kama hujui, sasa leo nitakuonyesha. Njooni.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Asanteni sana jamani. Yaani hata mwenyewe sikujua kama leo ni siku yangu.
Rachel, hongera sana kwa kutimiza mwaka mwingine wa kuzaliwa. Ulipokuja nyumbani kuazima pesa, nilifahamu fika unakuja kuazima pesa kwa ajili ya kununulia keki. Hivyo tukaona sio mbaya kufanyia surprise rafiki yetu.
Usijali rafiki yetu, sisi tunakupenda sana na Mungu akupe kila hitaji la moyo wako.
Hatuna aminiana, hatuna karibishana na tunapendana, lakini moyo unaficha vingi. Unayemwamini na adui, unampa siri we hujui, furaha tu usoni, moyoni amejaa na wivu.
Mariam, Mariam,
Tukifanikiwa hawapendi, tukipata kitu hawapendi, mapenzi yana raha hawapendi, ni wivu.
wewe mimi sinakuita Mariam, mbona unanifanyia hivyo? Mbona shindwa kukuelewa? Shida ni nini sasa?
Hivi wewe, ina maana una wivu wa mafanikio na rafiki yako Maganga? Hebu tazama Maganga na mkewe wanaishi maisha mazuri mpaka raha, lakini sio mimi na wewe tunaishi maisha ya ovyo aliyakuwa wewe na Maganga mnafanya kazi pamoja, alafu anakutukana kiakili na wewe unafurahia tu.
Anatukana kiakili?
Ndiyo, anakutukana kiakili. Ina maana wewe huoni hilo? Hivi ni lini wewe ulimwalika Maganga na mkewe waje kupata chakula kwako? Alafu wewe mwanaume unavyopenda vya bure, unafika pale unachekelea tu. Kazi yako kusifia sifia tu wanawake za watu kwa wanajua kupika. Ina maana mimi sikupikie vizuri? Sijui kupika mimi? Lione kwanza lilivyo kama fala vile.
Unavuka mipaka Mariam. Tunapokuendea na kubabua sasa hivi na kuwasha makofi hapa. Unanijua vizuri. Nitakubabua.
Nipige. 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 Kama wewe mwanaume kweli umetimia kuanzia juu utosi mpaka chini ya unyayo. Nipige nikuone.
Karibu.
Asante. Vipi?
Kwa vipi?
Fresh.
Oye.
Kulikoni?
Yaje?
Kwani ulivyoondoka hiyo nguo ulikuwa umevaa hivi? Nini kimetokea ambayo kufanya ubadilishe nguo hivi?
Bandani. Maana bandani kuna joto sana. Tulijazana hivi. Sasa kuna muda nilivua nikawa najipepea. Sasa goli lenyewe limekuja kufungwa dakika za mwishoni. Sasa ile vibe ya kushangilia ile goli, nadhani sasa nilipokuja kuivaa ndio nikawa nijikuta nimeigeuza.
Sasa kuna sababu gani ya msingi kwenda kuangalia mpira sehemu yenye karaha kama hii?
Kiwango. Ndio la yenyewe ya mpira hiyo. Maana goli lenyewe nilikwambia limefungwa kabisa dakika za jioni. Yaani watu tushakata tamaa, ni jasho tu la pressure. Haya, tuko ndani.
Nako.
Lakini mume wangu, hiyo pesa unaotaka kumpa, kwa nini usingeongezea tukalipia kiwanja? Yeye ungempa nusu tu kwanza, sababu kupata kiwanja kwa bei rahisi kama hiyo, sidhani kama itatokea tena.
Ni kweli mke wangu, nimekuelewa. Lakini mimi ninachokiona kitu kimoja, tumsaidie kwanza Mzugu, kwa sababu hatujui tatizo la mzee wake litakuwa ni kubwa kiasi gani. Na pia kama Mwenyezi Mungu amepanga mimi na wewe tujenge, tutajenga tu mke wangu. Lakini hebu kwanza tumsaidie Mzugu atatue changamoto zake.
Nimekuelewa kipenzi, ila mimi nina akiba kidogo niliyopata kwenye kikundi chetu cha kina mama, maana leo tulivunja kibubu chetu. Kwa hiyo hiyo hela unaotaka kupunguza, mimi nitakuongezea hapo ili tusikose kabisa hicho kiwanja mume wangu. Hello? Hello?
Nani anayepiga simu?
Simfahamu. Namba imekuja ngeni.
Sawa, lakini nashukuru sana Mwenyezi Mungu amenipa mwanamke mwenye uelewa sana. Mke wangu, kiukweli nashukuru kwa haya ambayo unayonifanyia kila siku, kwa sababu hata kuchukua uamuzi wa kutoa kiasi kidogo ulichonacho kuongezea sio jambo dogo. Ni wanawake wachache sana wenye moyo kama wako, na ndio maana nakupenda mke wangu.
Hata wewe ni mume bora sana kwangu. Nafurahi sana unavyonishirikisha jambo tuamue kwa pamoja, hali ya kuwa wewe unaweza kuamua peke yako bila kusikiliza shauri langu. Asante sana kwa kuniamini.
We Mzugu, mnatakiwa kutoa hela ya umeme, maana mwezi huu hamjatoa kabisa hela ya umeme.
Mariam, wewe mimi si nimekupa pesa umeme ulipe wewe?
Sikuwa hapa mimi.
Dada Tema, ulijua kunishangaza. Yaani kunaweza keki ya happy birthday.
Yaani Lecho na wewe bwana, mambo yako. Sasa nikushangaza nini? Si vitu vya kawaida kabisa.
Hiyo.
Ndiyo hela. Yaani mume wangu mimi huwa ana kawaida kusahau hela mara kwa mara. Kila nikifua nguo zake lazima nikutane na hela yani.
Kwa hiyo unamrudishia?
Siwezi kumrudishia, nitakuwa nimerogwa labda. Yaani hii pesa akisema jisahau tu kidogo, imekula kwake. Kama sio kwenye vikoba, mama na kujinywa zangu Pepsi.
Ah. Ila Datema, natamani sana nikipata bahati ya kupata mwanaume, nipate mwanaume kama wako.
Kwa nini unasema hivi?
Naona tu jinsi mnavyoishi na furaha kwenye ndoa yako, mpaka naona wivu.
Ngoja nikwambie Rachel. Ndoa nyingi zina siri. Yaani hizi nyumba zona zote zina siri. Migongano ni hali ya kawaida kabisa. Kikubwa ni kuliziana tu. Ila nikutoe wasiwasi. Utapata mwanaume wako tena wa hitaji la moyo wako, hautaamini kabisa. Ila kikubwa ni kukaa kumuomba Mungu, na nina imani lazima atajibu maombi yako.
Au nimwombe Mungu anipe mumeo niweze kuwa mke mwenzio.
Unasemaje?
Datema, nakutania bwana, maana sura ulivyoikunja.
Naanzaje kuto kukunja sura hali ya kuwa umemtaja mume wangu? Sikia nikwambie, tania vyote lakini sio kwa mume wangu. Mume anauma mama, si unanielewa? Kwanza niambie shoga yangu, vipi kuhusu ile keki, ilikuwa tamu?
Oh, oh, oh,
Ilikuwa tamu sana, nimefurahia kweli.
Akaenda kunipa kipande, mbaya wewe.
yeah. Oh, wanaongeaga kama utani, kuwa makini kwenye wao utani, wanamaanisha kwenye utani binadamu.
Karibu.
Haya. Vipi?
Salama, mbona asubuhi asubuhi sana?
Kaka, toka jana nilivyoondoka hapa nilipo, moja haikai, mbili haikai, na huko zinalia simu muda wote nyumbani kwa mzazi wangu. Nikasema sina kimbilia kwa lazima niende kwa ndugu yangu. Ule mpango ambaye tulizungumza jana.
Sawa, lakini ilikuwa haina haja ya wewe kuja asubuhi asubuhi kiasi hiki. Ulikuwa na uwezo hata wa kunisubiria kazini tu. Sasa mimi mwenyewe najiandaa hapa nije huko huko kazini.
Ni kweli kaka ulichokizungumza, lakini sasa changamoto inakuja ni moja. Yaani hapa kichwa changu, akili yangu, mawazo yangu yote yako nyumbani. Kaka, siwezi kusema jinsi gani ambavyo huko unavyosumbuliwa. Lakini kaka, kama inawezekana unisaidie sasa hivi huo mpango ili niwatumie wafanye operation.
Sawa basi, nimekuelewa. Kwa sababu kwa hapa sina kiasi kilichokuwa kamili ambacho naweza kukupa. Ila nisubirie niingie ndani, nichukue kadi ya benki, twende benki tukatoe.
Una kadi ya benki?
Eh, nayo. Vipi kwani mbona umeshangaa sana?
Hamna, ila yani nimeshangaa tu, yani bwana umepiga hatua sana kaka. Yani umepiga hatua sana. Hongera sana kaka.
Hapana, sio hatua. Kufungua akaunti ya benki sio mpaka uwe na kiasi kikubwa cha fedha. Hata wewe unaweza kufungua. Hizi hizi 100 200 zetu tunazozipata, una uwezo mkubwa sana wa kuweka benki. Hata mimi nakushauri fanya hivyo.
Sawa kaka. Hata mimi nitafanya hivyo. Nitaenda kufungua akaunti benki.
Basi sawa, acha niingie ndani mara moja nijiandae na nimwage shemeji yako tuweze kuelekea benki.
Sawa, mimi nakusubiri kaka.
Unayemwamini na adui, unampa siri we hujui, furaha tu usoni, moyoni amejaa na wivu. Hatukifanikiwa hawapendi, hatukipata kitu hawapendi, mapenzi yana raha hawapendi, ni wivu.
Safi sana. Hii nzuri. Umemwagia mpaka kule, sio?
Zote zote bosi zimeloa.
Vizuri.
Alafu bosi, yule jamaa inabidi sasa hivi uongeze umakini mara mbili. Sasa hivi amenunua kiwanja.
Yaani kaniibia mimi halafu kanunua kiwanja.
Amenunua kiwanja na anataka kujenga kupitia tofali hizi hizi za kwako, na pesa anayokuibia wewe humo humo. Bosi, uwe makini, kwa sababu unajisifia mbele za watu na kujitapa. Huwezi kumfanya chochote kwa sababu amekushika. Humwezi kiuchawi, humwezi kwa chochote. Kuwa makini bosi.
Kwenye swala la ushirikina naweza nisimuweze, lakini swala la mafanikio kupitia mimi hawezi akafanikiwa. Ni bora angekuwa anachukua kwangu pesa ya halali ili akafanye maendeleo yake, lakini hawezi kupata maendeleo kwa kuniibia. Nitahakikisha ninamnyoa nywele. Hizi tofali idadi yake haiko sawa.
Hapana bosi, idadi ipo sawa. Katika hii wiki tumetoa tofali 5,000 na tofali 5,000 wewe mwenyewe ulituambia tofali 3,000 tupeleke kwa yule mteja ambaye tofali zake ziliharibika.
Wewe unatoa wapi mamlaka ya kuchukua maamuzi bila kunipa taarifa? Kati ya wewe na mimi nani bosi hapa?
Wewe ni bosi.
Au kwa sababu umenunua kiwanja? Sikiliza, chochote kinachofanyika hapa mimi ni lazima nipate taarifa, sio kujichukulia maamuzi tu. Kitu kingine, nipe idadi ya simenti zote zilizopo store.
Sawa, nitafanya hivyo.
Sio utafanya hivyo, fanya hivyo sasa hivi.
Sawa, nimekuelewa.
Tukifanikiwa hawapendi, tukipata kitu hawapendi, mapenzi yana raha hawapendi, ni wivu.
Unaona hii njia? Nenda nayo moja kwa moja. Nyumba ya kwanza nyeupe ambayo utaikuta ndo hapo hapo kwa mwenyekiti.
Aha, basi nashukuru sana.
Sawa, karibu tena. Karibu sana mume wangu. Pole na kazi.
Nani yule?
Mimi simfahamu. Ameniulizia tu kwa mwenyekiti ndo nikamwelekeza.
Kwa hiyo ina maana wewe sasa hivi umekuwa Google Map unawaelekeza watu wanapoelekea?
Hapana mume wangu, kwani kumwelekeza mtu ni dhambi au ni mpaka niwe Google Map?
Wewe unamjua vizuri yule? Umemwelekeza anakwenda kwa mwenyekiti. Itakuwaje kama anakwenda kumzuru mwenyekiti? Zubeda, hao wageni wako wa ajabu ajabu naomba wasikanyage hapa nyumbani kwangu. Umenielewa eh? Kama kuulizia akaulizia huko kwingine.
Sasa unaenda wapi?
Hatunaaminiana, hatunakaribishana na tunapendana, lakini moyo unaficha vingi.
Sawa, nitazifanyia kazi na kila kitu kitakaa sawa. Karibu Bwana Maganga.
Ah, asante mwenyekiti.
Sijui tunaweza tukaongea kidogo?
Sawa, hamna shida.
Sasa hizi bro.
Salama.
Ndio bwana Maganga.
Mwenyekiti, samahani kidogo. Hivi yule jamaa uliokuwa unaongea naye pale unamfahamu vizuri?
Ndio namfahamu. Kwani vipi, kuna tatizo?
Hapana, hakuna tatizo. Ila nilimkuta nyumbani kwangu akiongea na mke wangu. Na nilivyomuuliza mke wangu, ameniambia kwamba anaomba kuelekezwa kwako kwa sababu hapajui. Sasa nikawa na wasiwasi kidogo, mtu mgeni kama yule kuja katika maeneo yetu na anakuulizia mtu muhimu kama wewe. Nikahisi ya kwamba isije kuwa amekuja kwa ajili ya kukudhuru, ikaja kuwa shida nyingine.
Kwanza niseme asante sana bwana Maganga kwa kuchukua uamuzi wa kuja kuhakiki taarifa za ugeni huu. Hivyo wewe ni mfano wa kuigwa katika mtaa wetu, na isitoshe angekuwa ni mtu mwingine tu asingejali kitu chochote kuhusu hilo. Hivyo nikutoe wasiwasi, huu mgeni namfahamu na mpaka anachukua hatua kufika kwako ni vile tu simu yangu ilizima chaji.
Sawa mwenyekiti, unajua wewe ni mwenyekiti wetu, tusipokujali wewe tutamjali nani?
Asante sana bwana Maganga.
Basi sawa mwenyekiti, mimi natoka.
Karibu tena bwana Maganga.
Haya.
Tunakaribishana na tunapendana, lakini moyo unaficha vingi. Hatuna aminiana, hatunakaribishana na tunapendana, lakini moyo unaficha vingi. Unayemwamini na adui, unampa siri we hujui, furaha tu usoni, moyoni amejaa na wivu.
Zubeda,
Tukivaa vizuri hawapendi, tukila vizuri hawapendi, tukiwa na furaha hawapendi.
njoo.
Ni wivu, oh, wivu, wivu.
Hii namba ambayo haina jina kwenye simu yako ni ya nani?
Naomba niione.
Uione? Uione aliyakuwa namba unawasiliana nayo wiki nzima?
Lakini mume wangu, mimi nitaijuaje bila kuiona?
Zubeda, nataka uniambie hii namba ya nani? Nataka uniambie hii namba ni ya nani? Umekuwa bubu siku hizi uongee. Si utaki kusema hii namba ya nani? Sasa ngoja mimi niipigie.